Dozen.
Yes, tuko na Bonge la Nyau Kitochi. Mambo vipi?
Kama kawa kabisa.
Fresh kabisa.
Yeah, I'm good.
Kitochi ndo ngoma yako ya mwisho eh?
Yeah. Kitochi nimemshirikisha Barnaba Classic.
Bonge la Nyau amekuwa yani sio kama zamani sana alivyokuwa, yani ngoma zake zina hit na vitu kama hivyo. Shida iko wapi mzee?
By the way, shida kama shida hakuna, lakini unajua nimekuwa mkimya sana kwenye kutoa nyimbo na hiyo ndio imekuwa tatizo kwa sababu mziki umebadilika. Zamani tulikuwa tunatoa nyimbo nakaa mwaka mzima, lakini siku hizi mziki hauko hivyo. So hiyo ndio inanifanya nisiende speed na hawa vijana wa sasa. Lakini all in all hamna shida kwa sababu nimejipanga. Kuna EP ambayo inakuja mwezi huu wa pili. Kwa hiyo watu watasikiza tu kazi zangu nyingi na wataenjoy mziki mzuri.
Okay. Sasa hivi kila msanii anakuja na EP, EP, EP. Hii ndo muona ndo mtindo mpya yani wa kufanya mashabiki zenu labda waenjoy, waone kabisa kwamba nyinyi bado mpo mnafanya muziki na nini. Hakuna njia nyingine labda ya kuachia ngoma.
Unajua Tanzania mfumo wa album sawa, watu wameanza, lakini hatujakuwa speed hiyo. Sasa unajua kitu kama EP inakuwa ni free downloader na mtu kuzipata nyimbo ni rahisi. Kwa hiyo hiyo nahisi hata sisi wasanii imekuwa imetupa mwamko kwa sababu album watu wachache sana wanatoa free, lakini wengi wanaifanya kwenye upande wa kuuza, na tumejaribu sana, watu wengi wameshindwa, japo hawasemi ukweli, lakini all in all EP ni kitu kizuri kwa kukuza career yako na watu ambao walikuwa wanakumisi muda mrefu wanasikia kazi zako nyingi kwa wakati mmoja. Kama mimi watu watasikia nyimbo zangu 4 ndani ya mwezi wa pili, ambapo sio kitu ambacho cha kawaida au nishawahi kukifanya before. Yeah.
Bonge la Nyau sio mtu wa drama drama sana, lakini kwenye muziki tunaona kwamba drama ndo kitu ambacho kina push sana kazi za watu. Kwako wewe iko vipi? Yaani labda haujawahi labda ile kufikiria kwamba nifanye kiki fulani hivi ili nikitoa ngoma yangu iende au
Unajua mambo ya drama, kiki, kwa mimi ninavyoona inakuwa ni nature ya mtu, yani ulivyo tangu mdogo, tangu kabla hujaingia kwenye mziki unakuwa unaruka ya kufanya vitu watu wawe wanakuona. Sasa mimi ukinifuatilia mimi, hata watu ambao nimekuwa nao ni watu wa cool, hata mahusiano ni mtu wa kuficha na nini. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kunirejea huko, japo sipondi kwamba kiki sio nzuri, kwa sababu kuna watu wanafanikiwa kutokana na kiki. Lakini yani mimi maisha yangu naona ni vitu viwili tofauti kutokana na mimi nilivyokuwa na labda jinsi nilivyo na nini. Yeah. Kwa sababu ukiniangalia hata sijaichora tattoo, sijaitoboa hata masikio. Kwa hiyo kuna vitu naona si sahihi, kuna vitu vingine naona sahihi pia kwangu.
ya hapo kwenye tattoo umenikumbusha kwa sababu kuna siku nilikuwa naangalia video yako ilikuwa inapigwa kwenye station fulani ya TV, nikasema huyu Bonge la Nyau hana tattoo, sio mtu fulani hivyo macheni maileni na nini. Yaani shida iko vipi? Yaani kwamba ni mtu tofauti sana, hujawahi kufikiria, umekuwa na watu wako karibu, labda wengine wana tattoos na nini, hawajawahi kukushawishi?
Mimi ninachosema kwamba hawajawahi kunishawishi kwa sababu ukiangalia mtu ambaye kipindi ambapo akili yangu ndio inakomaa nilikuwa naye karibu ni Alikiba. Sasa Alikiba sijaimuona vitu hivyo akifanya. Kwa hiyo ile imenifanya yani mwenyewe nianze kuzoea, kuzoea, kuzoea. Kwa hiyo hata nimekuja nimepata fame, watu wananifuata, kampuni za kuchora tattoo au bwana njoo tukuchore, lakini kutoboa masikio ni mimi mwenyewe nishakuwa mzito automatic, lakini all in all nimeona kweli imenisaidia kwa sababu kuna watu wengine nikutana nao nakwambia, kijana umefanya kazi nzuri, hujajichora tattoo, maisha sio muziki tu, unajua anakushauri vitu vingi, kwa unaona kumbe hata kitu ambacho nimekifanya pia ni sahihi. Yeah.
Leo Whozu amefungua duka lake la nguo. Ni msanii mdogo ambaye hana muda mrefu sana kwenye game na nini, lakini amepata mafanikio mpaka leo hii ameweza kuwa na biashara yake. Bonge la Nyau uko kwenye game kwa muda mrefu. Kitu gani kingine ambacho unakifanya out of muziki? Au muziki bado haujakulipa kihivyo, unaudai bado?
No, mimi nimepita huko kwa muziki kwamba hujanilipa kwa sababu mimi ni mmoja ya msanii ambaye wimbo wangu wa kwanza umenifahamisha nchi nzima mpaka kwenye matuzo nimeingia. Kwa hiyo sijakuwa yule msanii ambaye anatoa nyimbo ni fight kutafuta nafasi fulani. Mimi nilivyoanza tu nikaipata hiyo nafasi. Kwa hiyo nimefanya show nyingi, nimefanya mialiko mingi East Africa, Rwanda, Mombasa, yani kote nimevuruga. Kwa hiyo siwezi kusema muziki haujanilipa, naendesha maisha yangu, najenga na usafiri, nasaidia watu ambao wamenizunguka, umeelewa? Kwa hiyo na biashara ambazo unajua biashara kuna nyingine zinakuwa rasmi kuongea, kuna nyingine sio rasmi.
Pia na brand ya Udede Company ambayo tunatengeneza unga huu wa kula sembe, tuna supply kwenye baadhi ya maduka, lakini bado hatujaweza kupata ile TFDA ambayo ituruhusu sasa tuwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nafanya tofauti na muziki, na ndio maana hata sometimes watu wanaona niko kimya, lakini kwa sababu unajua mimi nimezaliwa hapa town, kwa hiyo na marafiki ambao wanaweza wakani challenge na kunifanya niweze kufanya vitu vingi tofauti na muziki. Na ndio maana unaona hata napokuwaga kimya hata mwaka sitoi nyimbo. Ukichanganya pia sina management ambayo itanipush pia kutoa nyimbo. Kwa hivyo, lakini mambo mengi nafanya.
Kuna baadhi ya wasanii wanaogopa labda sasa hivi kujiengage na Harmonize, labda kufanya naye kazi na nini na nini, lakini leo hii upo kwenye show ambayo na yeye pia yupo. Kwako wewe hii iko vipi?
Mimi kwanza sifungamani na upande wowote. Sifungamani na upande wowote, lakini kuna watu ambao ni marafiki zangu pia, haiwezi kuepukika. Yaani leo hii huwezi kunizuia mimi kuongea na Alikiba kwa sababu tunavyojuana ni tangu utotoni. Kwa hiyo sifungamani na upande wowote pia. Kwa hiyo kuna marafiki zangu wa karibu. Kwa hiyo kokote unaweza ukaniona kwa rafiki zangu, kwa mtu kama Harmonize pia. Sasa pia ni mwanangu, namjua way back. Kwa hiyo hivyo.
Ukaribu wako na Alikiba, Bob Junior, sababu mlikuwa watu wa karibu sana, uko vipi kwa sasa hivi? Ukaribu bado uko ule ule, ushikaji na nini?
Kwa Bob Junior na Alikiba sijui, lakini mimi na Bob Junior bado marafiki, na mimi na Alikiba bado ni marafiki wa karibu tu sana.
Tutegemee labda kitu gani kutoka kwenu nyinyi, kwa sababu mmekuwa mkifanya kazi kwa muda mrefu?
Kazi mpya nahisi kuna kazi nyingine na Alikiba itakuja. Ya, kwa watu wakae tu mkao wa kula. Lakini haitakuwa kwenye EP kwa sababu EP nilikuwa nimeandaa tangu mwaka jana, ilikuwa ishaisha tayari. Nilikuwa nasumbuliwa na kupewa video ambazo nimeshapewa. Kwa hiyo watu watarajie pia kazi na Alikiba mwaka huu kabla hujaisha.
Okay.
Yeah.
Bana, exclusive kabisa hii hapo kutoka kwa Bonge la Nyau. Tutarajie ngoma kutoka kwake yeye pamoja na Alikiba. Kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki zako?
Okay, mimi nawapenda sana Bonge la Nyau. EP yangu inakuja inaitwa Expensive Rapper, inatoka mwezi wa pili. Ya, kutakuwa na rap za tofauti, yani wewe mwenyewe utajua kwa nini nimeita Expensive Rapper. So watu wakae tu mkao wa kula.
Au sio?
Yeah.
Bana, shukrani sana bro.
Salute sana.